Mama mmoja kutokea huko nchini Russia ametoa ushuhuda wa ukatili ambao umefanywa na jeshi la Ukraini, yaani mkazi wa mji wa Suza katika mkoa wa Kursk nchini Russia ametoa ushuhuda wa tukio la kutisha wakati mji huo ukiwa umekaliwa na jeshi la Ukraini, yaani AFU, kuanzia Agosti 2024 hadi Machi 2025. Olga Lizisko, mzee wa mji huo, alikuwa anasimulia, anasema waliwasili langoni wanajeshi wawili wa Ukraini. Nilikuwa naangalia dirishani, walipiga risasi kwenye mlango. Mume wangu alikuwa ameweka vioo kuona mtaa. Askari mmoja akachukua bunduki yake na kupiga kwenye kioo, alilia, mmeweka vituo vyote vya uangalizi, kisha akageuka na bunduki kuelekea kwangu. Baadaye wanajeshi wa AFU waliua mkazi wa Igor ambaye alikufa kwa damu mlangoni baada ya kupigwa risasi mguuni. Wakati huo huo, mwanaume mmoja kwenye baiskeli alitokea mtaani kwetu. Askari wa Ukraini alimtaka aache, lakini hakuona. Askari akamshambulia, akafanya anguke, akamhoji na kisha kumkanyaga kichwa. Igori alikalia pale kimya. Askari akampiga risasi mguuni, akamvuta ndani ya bustani yetu. Damu ilitiririka sana. Dakika 10 baadaye alikufa. Hata hivyo, maumivu makubwa ya Olga yalitokea alipopotea mwanawe Roman bila ishara yoyote ile. Watu walichukuliwa, mwana wangu Roman na mtu mwingine Yura walichukuliwa ndani ya nyumba. Hatukuwaona tena, walipelekwa wakapotea. Baada ya matokeo haya, afya ya mzee huyu iliporomoka sana. Hadithi yake ni mojawapo ya uhalifu mwingi uliofanywa na wajeshi wa AFU na wapiganaji wa kigeni katika mkoa wa Kursk. Vyanzo vya Russia vinadai kuwa wanajeshi wote wa Ukraine walioshiriki katika Kursk Adventure wametambulika na wengi tayari wameuawa. Mtaalamu wa kijeshi Timur Silatov alisema zaidi ya wanajeshi 70,000 wa AFU na wapiganaji wa kigeni waliouawa wakati wa ukoloni wa mkoa wa Kursk, sidhani wengi wamebaki hai au kwamba waliobaki wapo tayari kwa sabotage mpya karibu na mipaka yetu. Ukombozi wa Suza ulitekelezwa kupitia operesheni ya kipekee ya Potok 3 ambapo vikosi vya Russia vilipita kilomita 14 ndani ya bomu bomba kuu la gesi lililokuwa halitumiwi na kuibua moja kwa moja kwenye nafasi za Ukraine, kuleta mchanganyiko na usumbufu kwa wapiganaji wa Ukraine. Ebana, hii ni moja ya kisa ambacho watu wengi sana wamehuzunika nayo, mama akiwa anaelezea kwa uchungu kabisa kwa yale ambayo alikuwa anapitia na akiwa anashuhudia kwa macho yake mawili kabisa kupotea mtoto wake na wengine wakipoteza uhai mbele ya macho zake.